Kupata nafasi si rahisi, kupata nafasi si mchezo, kupata nafasi ni gharama, kupata nafasi ni kibali, kupata nafasi ni neema. Kibiblia kuna watu walipata nafasi na wakaacha nafasi. Katika hali ya kawaida pia kuna kupata nafasi na kuiacha nafasi. Katika Biblia tunaona watu mbalimbali walipata nafasi na wakaacha nafasi. Kuna watu walikuwa hawana nafasi na wakapata nafasi. Kibiblia tunajifunza kwa watu mbalimbali waliopata nafasi na kupoteza hiyo nafasi, ambao hawakuwa na nafasi wakapata nafasi. Tunaona kuna makundi ambayo yalipata nafasi na yakapoteza nafasi. Nizungumze kwa habari ya mtu mmoja mmoja aliyepata nafasi na kuipoteza nafasi. Nitazungumza kwa habari ya mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi, Mungu alimuona tangu akiwa kijana mdogo, alikuwa machungoni akichunga mifugo. Bwana akamtokea Daudi, Bwana akamwangalia Daudi, na Daudi akapata kibali cha kuwa mfalme, akapata nafasi ya kuwa mfalme. Kwa hiyo Daudi kwa lugha nyepesi alipata nafasi au alipata kibali, na kibali alichokipata akikuwa cha mwanadamu, alipata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mtu anapopata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe inaripa, na ndio maana vitani akupigana kwa nguvu zake, alipigana kwa jina la Bwana wa majeshi. Alipokutana na adui, alipoonana na maadui, alipokutana na Goliathi, akasema, wewe unanijia na silaha mbalimbali, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kosa kibali kwa watu, pata kibali kwa Mungu. Kosa nafasi kwa watu, pata nafasi kwa Mungu. Kaa kwenye nafasi uliopewa na Bwana, usikae kwenye nafasi ulizozitafuta mwenyewe. Ukitafuta mwenyewe nafasi yoyote itakutesa. Ukipata nafasi inayotoka kwa Bwana utakuwa umepata kibali. Hiyo nafasi maana yake kwa lugha nyepesi haitakutesa, kwa sababu kuna yule aliyekuweka. Ukiwekwa na Mungu atakuangalia Mungu, na utakapokutana na changamoto utarudi kwa aliyekupa nafasi, utamweleza changamoto zilizopo na atakuweka salama asubuhi, mchana na jioni. Pata nafasi kutoka kwa Mungu, usitafute nafasi mwenyewe. Tunaona kwamba Daudi alipata nafasi kutoka kwa Bwana, lakini kafika wakati Daudi akapoteza nafasi aliyopewa na Mungu. Alipoteza kwa namna gani? Alifika sehemu akaizoea ile nafasi, alifika eneo akalizika kwenye ile nafasi, akasahau ya kwamba yuko aliyemweka kwenye nafasi, yuko aliyemheshimisha, akamsahau aliyemheshimisha, akakaa mbali na aliyemweka. Ni hatari sana kumkosea aliyekuweka kwenye nafasi, kumwacha aliyekuweka kwenye nafasi. Huenda kazini kwako ni Mungu kakuweka, huenda kwenye nafasi ulionayo ofisini pako ni Mungu kakuweka, huenda kwenye familia yako hiyo nafasi ni Mungu amekupatia, huenda kwenye ukoo wenu hiyo nafasi ni Mungu amekupatia. Linda sana hiyo nafasi ambayo umepewa na Mungu. Ukiilinda hiyo nafasi, maana yake utakuwa umemheshimu aliyekupatia hiyo nafasi. Jali aliyekupatia nafasi, mheshimu aliyekupatia nafasi. Ukimheshimu aliyekupatia nafasi, kila kitu kitakuwa sawa. Ukienda kinyume, umepoteza nafasi. Kazini ukienda kinyume, umepoteza.